Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah wa khasatan minhum Abu Bakr radiyallahu anhu wa Umar radiyallahu anhu wa Uthman radiyallahu anhu wa Ali radiyallahu anhu wa an sa'iri sahabati Rasulillah wa azwaji Rasulillah wa ali Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Darsa letu katika msikiti wa Mwinyi Mkuu hapa Magomeni Mapipa leo katika mwezi huu wa 12, ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 12 2022. Katika darasa letu hili ambalo tulisimama kidogo kwa sababu nilikuwa na safari, nilikwenda Umra, kwenda Makka na Madina. Alhamdulillah, tarehe 17 tumeondoka na tumerudi tarehe 27 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumsome mmoja wa mitume wa Mwenyezi Mungu ambaye mtume huyu amepata mtihani sana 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 sana. Ndio maana wanachuoni wote wanamuita Imamu Sabirina, kiongozi wa wenye subra, wa wavumilivu. Imamu Sabirina. Sahaba huyu ameugua miaka 10 na mtume huyu ameugua miaka 18, yupo kitandani. Na kabla ya kuugua alikuwa na hali nzuri sana na watoto, lakini Allah akampa mtihani. Sasa tumsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotusimulia kisa hiki kupitia sahaba wake huyu Anas ibn Malik ibn Damdam radhiyallahu anhu al-Khazraji al-Ansari al-Madani. Imamu Sabirin, kiongozi wa wenye subra katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Kila mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa na mtihani wake, lakini huyu mtihani wake ilikuwa ni ugonjwa tu. Kwa hiyo usije ukaona kwamba unaumwa wewe, basi hata mitume wa Mwenyezi Mungu nao walipata kuumwa. Akhraja Ibn Hibban fi sahihihi rahimahullah wa Abu Ya'la wa Abu Nu'aym fi al-Hilya wal Hakim fi al-Mustadrak wal Haytham fi Majma' az-Zawaid, kulluhum au jami'an rahimahumullah, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna nabiyallahi Ayyuba kana fi balaihi 18 sana farafadahu alqaribu walbaidu illa rajulani min ikhwanihi kana min akhassi ikhwanihi Kana yaghduwani ilayhi wa yaruhani ilayhi, faqala ahaduhuma li sahibihi ata'lamu wallahi laqad adhnaba Ayyubu dhanban ma adhnabahu ahadun. Qala sahibuhu wama dhaka? Qal mundu 18 sana lam yarhamuhu Allah fayakshifu anhu, falamma raha ilayhi lam yasbir ar-rajulu hatta dhakara dhalika ar-rajulaini au hatta dhakara dhalika lahu, faqala Ayyub la adri ma yaqul ghayra anna Allah ya'lamu anni kuntu amurru ala ar-rajulaini yatanaza'ani fayadhkurani llaha faarji'u ila baiti faukaffiru anhuma karahiyata an yadhkura llaha illa fi haqqin. Qal wa kana yakhruju ila hajatihi fa idha qada hajatahu amsakat imra'atuhu biyadihi hatta yablugha, falamma kana dhata yawmin abta'a 'alayha wa uhiya ila Ayyub fi makanihi an irkud birijlika hadha mughtasalu baridun wa sharab, fastabta'atuhu falaqiyatuhu yantadhir wa aqbala 'alayha qad adhhaba Allahu ma bihi min albala'i wa huwa ala ahsani ma kan, falamma ra'athu qalat ay barakallahu fika hal ra'aita nabiya Allahi hadha almubtala, wa wallahi ala dhalika ma ra'aytu ahadan ashbaha bihi minka idh kana sahihan. Qal fa inni ana hu. Qal fa inni ana hu, yani ana huwa. Wa kana lahu andaran, yani Ayyub alayhi salam, andarun lilqamhi wa andaru lilsha'iri, faba'atha Allahu sahabatayni falamma kanat ihdahuma ala andari alqamhi afraghat fihi aldhahaba hatta fada, wa afraghat al-ukhra ala andari ash-sha'iri alwariqa hatta fada. Rawahu Ibn Hibban wa Abu Ya'la wa Abu Nu'aym fi al-Hilya wal-Hakim rahimahumullah. Qala al-Haythami rahimahullah fi Majma' az-Zawaid rijalu al-Bazzar rijalu as-sahih. Hiyo ni hadithi ama ni kisa Mtume anakisimulia. Tukisikilize vizuri sana. Walioko nje ya msikiti wananisikia vizuri, lau kama umeme haupo, lakini alhamdulillah katika msikiti wa Mwenye Mkuu, Mwenyezi Mungu awabarikie uongozi huu, wametumia jenereta, wameweka mafuta, na Mwenyezi Mungu awajalie hata kama umeme haupo apatikane mtu ambaye anaweza akatununulia sola kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anas ibn Malik ibn Nadr ibn Damdam al-Khazraji al-Ansari, sahaba huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam anahamia Madina. Sahaba huyu alikuwa ana miaka 12. Riwaya ya pili alikuwa na miaka 10. Riwaya ya tatu alikuwa na miaka 9. Sahaba huyu mama yake anaitwa Ummu Sulaim, Ummu Sulaim radhiyallahu anha. Sahaba huyu Anas amekufa akiwa na umri wa miaka 130. Wajukuu aliyekuwa amewazika ni wajukuu 20. Sahaba huyu aliombewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyo katika hadithi sahihi, aliombewa mambo matatu Allah ampe, na yote Allah akapokea dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza alimuombea sahaba huyu Anas awe na umri mrefu, na akawa na umri mrefu. Rasulullah akamwombea tena huyu sahaba radhiyallahu anhu awe na kipato kikubwa. Ikawa sahaba huyu inapofika msimu wa kupanda na kulima tende, wanapanda wakulima wa Madina, Na mashamba yaliyoko pembezoni mwa mji wa Madina. Inapofika msimu wa kuvuna, wanavuna wote na kupeleka sokoni. Anas katikati ya mwaka, wakati wenzake wanaandaa mashamba ili wapande, yeye mitende yake inaota tena, anavuna tena. Kwa mwaka alikuwa anavuna mara mbili. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuombea awe na kizazi kikubwa, na ndio maana wajukuu zake tu yupo hai amezika wajukuu 20. Kwa ina maana alikuwa na watoto zaidi ya 15 radhiyallahu anhu. Amefia Damascus na amezikwa Damascus katika nchi ya Syria. Kwa Kiarabu inaitwa Dimashq, lakini kwa Kiswahili sisi tunasema ni Damascus, ndiko alipozikwa Anas ibn Malik. Alipelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama yake mzazi Ummu Sulaim, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hadha ibni Anas, huyu ni mwanangu wa kiume Anas, yakhdumuka, atakusaidia kazi za hapa nyumbani. Kwa hiyo Anas ni mtoto wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anas, Abdullah ibn Mas'ud pamoja na Abu Huraira radhiyallahu anhum, hawa watu na Thauban, hawa ni watu ambao walikuwa ndani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wanaingia na kutoka. Kwa muhtasari ni hivyo huyo sahaba. Sasa Anas bin Malik anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah. Sikilizeni hichi kisa vizuri sana ndugu zangu, na huko nje nisikilizeni vizuri. Mtume anasema inna nabiyallah, Mtume Ayubu alayhi salam. Faida nyingine tuitoe, Mtume Ayubu alayhi salam katika sura 114 zilizomo katika Quran, Mtume Ayub ametajwa katika sura 4. Mtume Ayubu alayhi salam ametajwa mara 4 katika Quran. Katika sura ya kwanza aya 163, katika sura ya 4 aya ya 84 Suratul An'am, katika Suratul Anbiya sura 21 aya ya 83, na katika sura Sad aya ya 41. Huyo ni Mtume Ayub alayhi salam. Sasa Mtume Ayub alayhi salam, Mtume anasema inna nabiyallah, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu Ayub kana fi balaihi, aliendelea katika mtihani wake wa kuugua. Aliugua Mtume Ayub 18 sana, miaka 18. Ndugu zangu, kuuguza miaka 18 inahitaji subra, nihitaji subra sana, hasa kwa mke aliyeolewa ama kwa mume aliyeoa. Kumuuguza mke ikiwa tu mwezi mmoja, miezi miwili, baadhi ya wanamume tunakuwa tumechoka. Naye mke wangu na umechoka, umezidi, hebu jikaze kidogo, hebu jikaze kidogo, lakini anaumwa. Au mwanamke nawe umezidi, wanaume wenzako wanatoka wanahangaika, hebu changamka. Mgonjwa ndiye anayejua anaumwa nini na yale maumivu yamemfika wapi. Sasa mkewe Ayub, wanachuoni wa taarikhi wengi wanasema mkewe Ayub alikuwa anaitwa Rahma. Hilo ndilo jina wanachuoni wengi wametaja, alikuwa anaitwa Rahma. Sisi tunasema Rehema, sawa, kwa Kiswahili tunasema Rehema, lakini ni Rahma. Kana fi balaihi 18 sana, Mtume Ayub alikaa katika kuugua kwake miaka 18 anaumwa. Na kabla ya hapo Mtume Ayub alikuwa na watoto, akafa mmoja baada mmoja. Na Mtume Ayubu alayhi salamu alikuwa na uwezo wa mali, mali zikawa zimefilisika zote. Mtume Ayubu nyumbani kwao ni wapi? Kijiografia wanavyoeleza wanachuoni, Mtume Ayub alikuwa nyumbani kwao ni mpakani mwa Syria na Uturuki, katika mji unaitwa Bathania. Bathania ndiko ilikokuwa mji wa Mtume Ayub alayhi salam.
Na 2019 tulipokuwa tumekwenda katika safari zile za M2 Travel, tunafanya ziara katika maeneo ya historia wakiwa wanaongozana na mimi kama shekhe wao, tukawa tumekwenda Uturuki, tulikwenda Masjidul Aqsa katika mwezi ule wa Isra wal Miraj. Zile siku tatu tuko pale. Siku ile Rasulullah ndio alikuwa anaondoka pale kwenda mbinguni, sisi tulikuwepo pale jioni, magharibi imetukuta pale. Tumekaa siku tatu pale, tumeangalia maeneo ya historia. Sasa tulipokuja Uturuki kuja kupaangalia alipozikwa Abu Ayyub al-Ansari, sahaba wa Mtume radhiyallahu anhu, aliyempa Mtume nyumba apartment, nyumba ya ghorofa. Rasulullah anahama kutoka Maka kuja Madina na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Rasulullah hana nyumba, lakini alifikia Quba. Alipofikia Quba akaishi pale Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa akaondoka. Safari tulikuwa tumekwenda kuwaonyesha mahujaji yale maeneo pale Quba ilikuwaje, wale masahaba walipoingia, Rasulullah alipofika, ni wapi ngamia wa Mtume alipopiga magoti, tumekwenda kuwaonyesha Masjid Quba. Ni kuwashawishi tu Waislamu, nendeni umra jamani, vile vikwazo vyote havipo. Karatasi ya corona lazima uwe nayo, lakini huulizwi. Ukifika airport utaambiwa corona iko wapi? Hii hapa, basi. Chanjo iko wapi? Hii hapa, basi. Unaondoka zako. Na ukifika vile vile airport za Saudia vile vile watakuuliza, lakini hupimwi wala huchukuliwi tone la maji au la nini. Jamani, twende tukafanye ibada ya umra, tutoe mali zetu, hasa kipindi hiki cha Disemba. Watoto kama wale wapelekeni umra. Umekwenda kuona safari mji wa Maka umejaa, Maka imejaa, iko full. Ijumaa ya jana ndio nimeswali hapa, nimeswalia pale Masjid Raudha kwa Sheikh Siddiq pale Kisutu karibu na City Mall, nimeswalia pale Ijumaa. Lakini Ijumaa iliyopita ya majuzi nimeswalia Maka mpaka tunaingia saa 5 asubuhi, msikiti wa Maka ulikuwa umeshajaa, milango ya chini ya kuingilia ndani imefungwa yote, wameweka zile taa nyekundu. Tukaswalia juu kwenye roof ile nini sathi kabisa, ndiko tumeswalia kule. Watu wamejaa sana sana sana. Ukienda katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam usiseme kumejaa, isipokuwa kuingia Raudha lazima uwe na kibali. Tawakkalna, lazima uwe na kibali, na ile taasisi mnayokwenda nao wanakuwa wamesha apply kibali, mnakuwa nacho sawa. Lakini huko katika kupita kumsalimia Mtume wameshaondoa vikwazo, mnaingia tu, salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Rasulullah, salatu salamu alayka ya Rasulullah, salatu salam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man sallama alayya, anayenitolea salam mimi, salamu alayka ya Rasulullah, radda Allahu alayya ruhi, Allah ananirejeshea roho yangu. Hata hapa ulipokaa Mapipa, sema salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu amemuweka malaika pale kwenye kaburi lake, kila anayemtolea salamu, kila anayemtolea salamu, malaika yule humpa taarifa Rasulullah kwamba fulani bini fulani au fulani binti fulani anakutolea salamu ewe Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Tendeni Waislamu kwenda Maka na Madina, raha raha tena raha. Tumeelewana ndugu zangu? Toeni mali, acheni kutazamia mali kwenye tundu la msumari. Maana mtu anatazama kwenye tundu la msumari kama vile fundi ujenzi anaangalia, je, ukuta umepinda au hujapinda? Maka imejaa, Madina imejaa. Twendeni jamani, Disemba wapelekeni watoto wenu, mnakwenda kupeleka kizazi. Watoto, unajenga kitu kizuri katika familia yako. Watoto wale wameshakuwa watu wazima, watasema mimi babu yenu, mimi bibi yenu alinipeleka Maka na Madina. Wale wanasema he, Kumbe bibi na babu walikuwa watu wazuri, watu wema. Umeacha kumbukumbu njema. Lakini sasa mimi babu yenu ilikuwa ikifika tunakwenda bichi, tunaoga tu, tunapasua miguu, tunarusha, sijui tunakwenda wapi. Hamna chochote umeacha. Sijui mnanielewa Islam? Mnanielewa? Hela tamu sio kwako wewe, hata mimi kwangu shekhe, hela tamu, lakini tuitoe twende tukafanye ibada hija ndogo ya umra, halafu twende kwa Rasulullah tukazuru masjidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sala moja katika msikiti wa Maka, sala moja katika msikiti wa Maka ni 100,000. Sisi tumeswali maghrib sasa hivi hapa msikiti wa Mwenye Mkuu, sawa, saa 12, sawa, saa 11 na dakika 35, saa 11 na dakika 35 Maka ndio wanaadhini maghrib. Sasa hivi ndio wanamaliza kuswali isha saa 1 dakika 20 au 25, kulingana na mabadiliko ya mwenendo wa dunia. Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoiumba dunia, sawa. Sasa tuwapeleke watoto, ndugu zangu, watoto wallahi, watoto wanakimbia pale katika tawafu, wako na wazazi, yani unatamani, wallahi natamani, yani mimi kama kiongozi shekhe nilikuwa na watu karibuni 38, watu 38 nawaongoza katika tawafu mpaka katika sai. Unakutana na wazazi wapo na watoto wao wanaotembea kwa mguu kama yule, na kuna vitoto vingine amevibeba mpaka anakwenda naye mtoto yule kwenye Alkaaba. Ndugu zangu, twendeni, raha sana. We kazi yako unapiga Zamzam tu pale. Kuna Zamzam ya baridi na Zamzam ya kawaida. Sasa Mtume Ayubu alayhi salam katika hii miaka 18 anaumwa, nini kilichotokea? Farafadahu alqaribu walbaid, akatengwa na ndugu zake wa karibu, wakawa wameshachoka kwenda kumjulia hali. Si unajua kuna wakati unachoka kumtembelea mgonjwa, au sio? Mnasemaje? Hasa katika kipindi hiki, kichwa moto, alafu hela moto, alafu umeme hamna, maji hamna, unafanyaje hapo? Kichwa kinakuwa full, alafu na kodi ya nyumba, alafu kuna ada ya watoto inakusubiri Disemba hii, unafanyaje? Hata kama kuna mtu anaumwa, sema inshallah Mungu atamponya, tutaonana. Utaonana naye wapi? Sawa. Sasa farafadahu alqarib walbaid, Mtume Ayubu alayhi salam akatengwa na ndugu wa karibu na wale ndugu wa mbali, yani rafiki, wamemtembelea mwisho akachoka. Subhanallah. Illa rajulani, isipokuwa katika mji wa Bathania, isipokuwa watu wawili tu mji mzima, min ikhwanihi, katika ndugu zake, watu wawili tu ndio waliobakia. Kwa mfano Magomeni nzima wabakie wote wawili tu ndio wanakuja kujulia hali. Kana min akhassi ikhwanihi, hawa walikuwa katika ndugu zake, yani wa karibu sana. Kana yaghduwani ilaihi wa yaruhani ilaihi, asubuhi wanakwenda kumjulia, umelalaje, umeamkaje? Alhamdulillah kidogo, ndio hivyo hivyo. Wayaruhani ilaihi, na wanaporudi kwenye makazi zao, haya, umeshindaje huko? Salama. Nimerudi nimeshinda salama, si jambo. Tumeelewana ndugu zangu? Mtume wa Mungu anaumwa. Sasa hawa ndugu zake hawa ambao walikuwa wanakwenda kumtembelea, faqala ahaduhuma li sahibihi, akatoa maneno mmoja katika wale wawili waliobakia ndio wanakwenda akamwambia mwenzake, ata'lam, hivi unajua, sikia nikwambie, wallahi mimi ninaapa, laqad adhnaba Ayubu dhanban ma adhnabahu ahad, huyu Ayub atakuwa amefanya dhambi, watu wote hapa Bathania hakuna aliyefanya dhambi kama huyu. Huyo ni mtume wa Mungu, anaambiwa kafanya dhambi. Aja we na mimi tukiumwa, Mwenyezi Mungu atulinde, atupe afya njema. Watu watasemaje? Sema yule shehe bana alikuwa ni hivi bana. Kila mtu atasema lake. Asema wal ata'lam, akamwambia, anamwambia mwenzake, hivi unajua? Ina maana hapo wametoka. Hivi unajua? Wallahi naapa, Laqad adhnaba Ayub, hakika amefanya dhambi Ayub, dhamban, tena dhambi ambayo ma adhnabahu ahadun, dhambi hii hajaifanya mtu yoyote. Qala sahibuhu, yule mwenzake akamwambia, wama dhaka, haya dhambi gani kafanya Ayubu? Wewe unaijua? Qala, akamwambia, mundhu 18 sana lam yarhamuhu Allah fayakshifu anhu, tangu miaka 18 anaumwa huyu jamaa, lam yarhamuhu Allah, Allah hajamuonea huruma, fayakshifu anhu, Allah kumuondolea maradhi, miaka 18 haponi. Wewe unasemaje? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo unaweza kuwa unaumwa, watu wanakujadili, vumilia. Kama alijadiliwa mtume wa Mungu, we na mimi tunafanyaje? Au sio babangu mzee Said? Vumilia, vumilia. Alimuuliza wama dhaka, dhambi gani? Hakutaja yeye, alitaja tu, anasema miaka 18, mundhu 18 sana, tangu miaka 18 anaumwa. Lam yarhamuhu Allah, Allah hajamuonea huruma, fayakshif anhu, kumuondolea. Sasa kumbe yule bwana aliambiwa yale maneno kwamba Ayubu amefanya madhambi, akayaacha kifuani. Yule bwana alidhani tu ni wao ndio wameyajadili. Falamma raha ilaihi, walipokwenda sasa kumjulia hali, lam yasbiri rajulu, huyu bwana hakuvumilia, nilikuwa namkereketa, hatta dhakara dhalika lahu, mpaka akamwambia, akaambia huyu bwana anasema wewe umefanya dhambi ambayo hapa mjini Bathania hajafanya yoyote dhambi kubwa kama hiyo. Miaka 18 unaumwa huponi, Mungu akuonee huruma, una dhambi wewe. Tumeelewana vizuri? Inakuwaje wewe unaumwa tu? Faqala Ayub, Ayubu akamwambia la adri ma yaqul, sina uhakika na hayo anayesema kwamba mimi nimefanya madhambi. La adri ma yaqul, sina uhakika na hayo anayoyasema, ghaira, isipokuwa anna Allaha ya'lam, Mungu ndiye anayenijua. Anni kuntu amurru ala rajulain, mimi nilikuwa nikipita katika mapito yangu kuna watu wawili nilikuwa nikiwakuta, yatanazaani, wanazozana. Mtume Ayubu alayhi salam katika kutembea akipita kuna watu wawili, kila akipita anawakuta wanazozana, wanagombana, wanagombana, fayadhkurani Allah, fayadhkurani Allah, kisha baada ya hapo wanamtaja Allah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah. Lakini kwanza walikuwa na beef, ugomvi, ugomvi, ugomvi. Asema kila nikipita nawakuta hao jamaa wanazozana, wanamtaja Allah, hili nalijua. Fa arji'u ila baiti, ninaporudi nyumbani, fa ukaffiru anhuma, nilikuwa nawatolea kafara. Wanagombana wengine, wanatukanana wengine. Mtume Ayubu anaona vibaya, anakwenda kuwatolea kafara yale matusi na ugomvi walikuwa wakigombana. Karahiyatan an yadhkura Allah illa fi haqqin, nilikuwa naona vibaya kwamba hawa wanamtaja Mwenyezi Mungu halafu wanagombana, kwa hiyo akawa anawatolea fidia. Angalieni ndugu zangu, mtu anaumwa lakini bado anahisi huruma kwa wenzake. Mimi na wewe imani hiyo tunayo? Anaumwa miaka 18 lakini bado anahisi uchungu kwa wenzake. Sio imani ya kawaida hii. Nyewe mnasemaje ndugu zangu? Sio imani ya kawaida. Yaani mtu ana njaa, ana njaa, lakini yeye mwenyewe bado anamuonea mwenzake huruma mwenye njaa. Mimi nina njaa lakini huyu bana ni zaidi. Qala, anasema wakana yakhruju ila hajati, Mtume Ayubu alikuwa akitoka kwenda katika kujisaidia, anatoka anakwenda kujisaidia. Maanake hata mke naye alichoka miaka 18, miaka 18 kachoka mke. Fa idha qada hajatahu, alipokuwa anamaliza haja zake chooni sasa, amsakat imraatuhu biyadihi, mkewe anamshika mkono wake sasa, anamshika, ndio ametoka chooni, anamshika hata yablugha, mpaka anamfikisha ndani. Miaka 18 mama yetu huyu Rahma, mkewe Mtume Ayub alayhi salam wa radhiyallahu anha, anamhudumia mumewe miaka 18.
Anamuuguza mumewe miaka 18. Mwanamke huyu nadhani hivi sasa peponi, yuko wapi peponi? Subra ya hali ya juu sana. Falamma kana dhata yaum, sasa siku moja Mtume Ayub amekwenda kapelekwa na mkewe chooni, sawa, kampeleka chooni, akawa hakuingia ndani kule chooni. Abtaa alaiha, alichelewa kurudi. Sikiliza vizuri sasa. Mtume Ayubu akachelewa kutoka chooni na anaumwa, yuko chooni na anaumwa. Wa uhiya ila Ayuba fi makanihi, akaletewa wahi pale pale Mtume Ayub alipo katika sehemu ya chooni, akaletewa wahi pale pale. Katika Surat Sad aya 42 aliambiwa na Mwenyezi Mungu, alitumwa Jibril, akaambiwa urkud birijlika, upige mguu wako chini, yani au kama vile mtu kupiga vile ti, hii ndio inaitwa rakdhu. Urkud yani piga vile. Akaupiga Mtume Ayub, yakatoka maji. Yalipotoka maji pale ambapo kulikuwa hakuna maji, akaambiwa hadha, haya maji yaliyotoka chini ya mnyayo wako, mughtasalun, baadhi yake oga, baridun, ni baridi, usina wasiwasi, wa sharabun, na haya mengine kunywa. Hikma yake ni nini? Hikma yake ni kwamba alikuwa mwili mzima ameathirika kiafya. Anapooga yale maji yanaua bakteria wale wa nje ya mwili, na anapokunywa yale maji yanakwenda kuua bakteria wa ndani. Angalia uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio maana unaposoma wanasema maji ya Mtume Ayubu yale aliyoyapiga kwa mguu wake mpaka leo bado yapo. Allahu a'lam, yapo ni yenyewe si yenyewe, Allahu a'lam. Mpaka siku Allah atakapojaliwa tukaenda tukauliza wahusika, sawa. Mtume Ayubu alayhi salam akapiga yale maji yakatoka. Alipo bado yuko kule chooni tu, mkewe huyu hajui nini kinachoendelea. Fastabtaathu, akamchelewesha, akachelewa kutoka. Alipochelewa kutoka, kishaoga yale maji na ameshakunywa. Falaqiyatuhu yantadhiru, yule mwanamke akakutana na yule mume, akakutana na Mtume Ayubu alayhi salam, yantadhiru, akakuta anafanya nini? Anasubiri. Akamkuta mkewe anafanya nini? Anamsubiri pale. Akamkuta anamsubiri. Mwanamke anasubiri, mbona huyu hatoki? Ghafla anatoka. Wa akhbala alaiha, akakutana naye. Qad dhahaba Allahu ma bihi, Allah amemuondolea ile hali ya maradhi, ngozi kama alikuwa amechubuka chubuka imeondoka. Minal bala, yuko smart. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, wa huwa ala ahsani ma kana, akawa ni mzuri kuliko kabla ya kuugua. Mzuri. Yafalu Allahu ma yasha, Allah anafanya atakalo. Miaka 18. Tuko pamoja? Kwa hiyo hiki kisa kiwafikie ndugu zetu ambao wapo majumbani hivi sasa wanaumwa. Allah awape afya njema. Lakini sisi wengine mtu akiumwa siku tatu tu, ya Allah jamani, hakuna aliyeumwa kama mimi. Ya Allah jamani, yeye naumwa jamani. Ni kweli, sawa. Na kama ni nyumba za kupanga hizo tena inakuwa ni kero kwa wenzako. Wa huwa ala ahsani ma kan, Mtume Ayubu ni mzuri, yani amekuwa vizuri kuliko alivyokuwa. Falamma raatuhu, yule mkewe alipomwona Mtume Ayub alivyokwenda sivyo, qalat, mwanamke mwenyewe kwanza alimsahau mume, akasema ai harfu min hurufi nida, ya fulan, ai fulan, sawa, ai barakallahu fika, Ewe Mwenyezi Mungu akubarikie. Na ndio maana tunafundishwa, ukimwona mtu ana kitu kizuri, mtu ana kitu kizuri, ana saa nzuri, ana simu nzuri, anaendesha gari nzuri, amependeza, amevaa nguo nzuri, amevaa jilbab, barakallahu laka au barakallahu fika, lakini sio kusema masha Allah, yani Mwenyezi Mungu akubarikie. Sasa yule Mtume Ayub, yule mwanamke akamwambia barakallahu fika, Allah akubarikie katika afya yako hiyo. Akamuuliza, hal raaita nabiyallah, umemuona mtume wa Allah, hadha almubtala, huyu jamaa mwenye maradhi ya miaka mingi, mwenye mtihani, umemuona? Yani huyu umemuona huyu mgonjwa? Wallahi ala dhalika, na apa Mwenyezi Mungu kwa hali hiyo, ma raaitu ahadan ashbaha minhu minka, yani sijapata kumuona mtu anayefanana nawe kama wewe. Idh kana sahiha, alipokuwa na afya. Mbona kama anataka kufanana na Ayubu alipokuwa mzima? Ayubu akamwambia, qala, akamwambia fa inni, hakika mimi unayeniuliza, ana huu, mimi ndiyo yeye. Fa ana mimi, fa inni, hakika mimi, ana huu, mimi ndiyo yeye mwenyewe Ayubu huyo unayemuuliza, mbona ndio mimi? Allahu alayhi wasallam anasema wa kana lahu andarani, Mtume Ayubu alikuwa na store mbili pale nyumbani kwake, alikuwa na vyumba viwili store. Andarun lilqamhi, alikuwa na store ambayo anapovuna ngano huwa anaiweka pale chumbani katika store ile. Wa andarun lishair, na alikuwa na sehemu ya kuhifadhia shairi. Angalia sasa nini Mwenyezi Mungu anafanya. Fabaatha Allahu sahabataini, pale pale ametoka chooni, mumeo ameshabadilika, Mwenyezi Mungu akaleta mawingu mawili, mawingu mawili, sahabataini. Fabaatha Allahu sahabataini, Mwenyezi Mungu akayaleta mawingu mawili ya mvua. La ilaha illa Allah. Falamma kanat ihdahuma ala andari alqamhi, wingu moja lilipokuwa sawa sawa na store ile ya ngano, afraghat fihi dhahaba, lile wingu likamimina dhahabu badala ya mvua, hatta fadha, mpaka ikawa inamwagika. La ilaha illa Allah. Miaka 18 unaumwa, sawa. Kwa mfano unaumwa wiki nzima, unaumwa unaumwa, unashtuka katika kutafuta nguo zako kwenye begi mle kwenye nini, unakuta kama kuna milioni 3. Ugonjwa wenyewe si utausahau? Wewe unasemaje? Mimi nilikuwa siumwi hii, basi tu. Anashtuka wingu badala ya kunyesha mvua ikanyesha dhahabu, hatta fadha, mpaka ikajaa ikawa inamwagika. Wa afraghat al-ukhra, wingu lingine, ala andari shair, likaenda kumwaga katika store ile ya shair, alwariqa, ikawa inamwagika aina ya madini kama ya fedha, hatta fadha, mpaka ikamwagika. Mtume Ayub siku moja anapona, siku moja na siku moja anakuwa tajiri, na Mwenyezi Mungu ndivyo anavyofanya. Hadithi hii ipo katika Sahih Ibn Hibban hadithi 2091, na katika Musnad Abu Ya'la hadithi ya 176, na Abu Nuaim hadithi ya 374, na Imamu al-Hakim hadithi ya 581. Imamu al-Haythami katika Majma' az-Zawaid rahimahullah akasema rijalul Bazzar rijalus sahih. Sasa hapa ndugu zangu, madha nastafidu min hadha alhadith au durusun wa ibar au madha yu'khadh min hadha alhadith au almustafad min hadha alhadith, yani tunapata fundisho gani katika hadithi hii? Kwanza, Ashaddu nnasi balaan al-anbiya, wenye misukosuko mikubwa sana mizito ni mitume wa Mwenyezi Mungu, na wenye misukosuko mizito sana mitume wa Mwenyezi Mungu. Riwaya nyingine inasema fal amthal thumma al amthal, kisha wanaofanana na mitume katika kazi za mitume. Sio kama wanafanana kama mitume, wanaofanya kazi za mitume wanakuwa na misukosuko mingi sana, mitihani mingi sana. Inawezekana hauguliwi, lakini akawa na mitihani mbalimbali, maisha ya dhiki, kuishi kwa tabu, lakini anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, lazima uifanye. Fundisho la pili, fadlu nabiyillahi Ayub alayhi salam, ubora wa mtume Ayub fi sabrihi, katika subira yake, ala mabtalahu Allahu bihi, kwa subira Allah, kwa mtihani Allah aliyompa. Hapa ndipo mtume Ayubu anaonekana ubora wake, ndio maana akaitwa Imamu Sabirin. Fundisho la tatu, ala qadri dinul mar'i yakunu albala, kulingana na imani yako unapata mtihani. Kila unavyokuwa na imani nzito ndivyo unavyopata mtihani, ima katika nafsi, afya yako, ama katika familia yako, ama katika maisha yako, au katika mali yako, au katika kazi zako. Kila unavyokuwa na imani thabit ndivyo unavyopewa mitihani. Ndio maana utaona kuna wale ambao hawana habari na Mungu na mtume, wala yeye anaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu, anaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu, madhambi yamekuwa mengi. Fundisho la nne, asabru, subra, aqibatuhu ila khairi fi dunya wal akhirah, subira mwisho yake ni khairi duniani na akhira. Fundisho la tano, taadhimu Ayubu li rabbihi, Mtume Ayub namna alivyokuwa anamtukuza Mola wake. Kana yukaffiru anil ladhina yatanazauna, alikuwa anawatolea kafara wale wanaogombana. Fayadhkuruna Allah khashyatan an yadhkura Allah illa fi haqq, yani watu wanagombana wengine, yeye anakwenda kuwatolea kafara. Sita, idhamu wafa zawjat Ayubu li zawjiha, thamani ya mke wa Ayub, namna alivyokuwa mkweli kwa mumewe. Miaka 18 anamuuguza. Yeye mnasemaje? Mwanamke wa namna hii sio mchezo, sawa? Fazawjatu saliha, mwanamke mwema, mke mwema, takunu maa zawjiha fi dharra, mwanamke mwema siku zote anasimama na mumewe katika mazito. Mwanamke mwema wakati wa dhiki, mume anapambana na mwanamke naye anasimama bega kwa bega na mumewe. Huyo ni mwanamke mwema. Kama atakunu maahu fi sarra, kama vile vile mwanamke huyu mume inapokuwa mambo yake mazuri, naye anasimama naye. Mara nyingi sisi wanamume, jamani, nimeleta sadaka hapa shilingi 500 na yule mtoto. Mwenyezi Mungu, shekhe, shilingi 500 imeletwa hii hapa. Jero hiyo kubwa sana hiyo. Masikia wanaume wengi tunapenda kusema shekhe, nitafutie mke mwema. Si ndio wanaume wengi tulivyo? 99% nitafutie mke mwema. Alafu unamuuliza yule mwanamume, we mwenyewe mwema? Eti si wanamume tunapenda kuuliza hivyo. Sema bana shekhe, nitafutie mke mwema bana. We mwanamume mwenyewe mwema? Ha? Haiwezekani muuza samaki akawa anamsema mwenzake samaki wa nataka samaki ambao wasiooza. Wewe mwenyewe samaki wako hawajaoza? Mwanamke mwema, Mtume Ayubu alayhi salamu, mkewe huyo. Namba 7, qudratullah ala izalati albala wa shifau almarid, uwezo wa Allah wa kuondoa mabalaa na kuwaponya wagonjwa. Kuwaponya wagonjwa ni uwezo wa Mungu, sio uwezo wa daktari. Daktari anasaidia na kariri, daktari hana uwezo wa kumponyesha mgonjwa. Na kariri, hata atoke Vyuo, yani hospitali ya kimataifa, mwenye uwezo wa kumponya mgonjwa ni nani? Allah. Bas. Lakini daktari anapata taufiki ya Allah. Tumeelewana vizuri? Mwenyezi Mungu anamuuguza mtu na anamponya hapo hapo. Ile mwaka juzi wakati wa corona mtu yupo kwenye pumzi, kwenye mashine, anapumua, anaumwa hoi. Ndugu yake anaambiwa, anapigiwa simu, anaumwa, anapumua. Tulikuwa naye pamoja pale Kariakoo kwa Sheikh Jamali Ibn Hazmi pale Manyema. Nikaambia, mbona unaonekana huna raha? Akaambia, bwana, nimepokea simu sasa hivi. Vipi? Akaeleza, akasema ndugu yangu anaumwa, dada yangu anapumulia. Yani ndio kipindi sasa corona ameleta kero. Nikamwambia usipate tabu, twende dukani tukanunue sabuni ya unga hii. Tukanunua sabuni paketi 2 sabuni. Tukaambia tuzipeleke pale msikitini. Ilikuwa kwenye saa 6:15. Tukaingia ndani, tukachukua ile sabuni, nikamwambia hii sabuni isambaze kwenye huo ukuta. Kila anayekuja kusali ataosha mikono. Weka nia, Mungu amponye. Nikamwambia tutawadhe, tukatawadha. Nikamwambia swali raka 2 na mimi swali raka 2. Ukimaliza omba. Tukaswali, alipomaliza akaomba. Mpaka saa 9 yule bana tunakuja kukutana na karibia la asri pale Manyema, anaambia shekhe, dada hajambo na ameshatoka kwenye kupumua, anapumua kawaida na ni mzima mpaka hivi nimekaa sasa hivi hapa leo, mzima mzima, amepona. Uwezo ule ni nani? Allah. Lakini baraka vile vile ya pili ni nini? Sadaqa. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, dau mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaqa. Mtume akasema tena sallallahu alayhi wasallam, wajihu amwaja albalai bisadaqa, yakabilini mawimbi ya misukosuko kwa kutoa sadaqa. Sadaqa inaondoa mabalaa, sadaqa inaondoa, inafuta madhambi, sadaqa inaondoa kiza kaburini, sadaqa inaondoa adhabu ya kaburi, sadaqa inaongeza baraka kwa mtoaji, sadaqa inaongeza baraka katika kazi za mtu. Sadaqa inakuepusha na mazito mno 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 mno. Lakini tatizo shekhe, ukianza kuzungumzia sadaqa unaonekana kama unataka upewe wewe. Ile ndio tatizo. Lakini huo ndio ukweli. Mtu mmoja alikwenda kwa Abdullah ibn Mubarak rahimahullah. Yule bwana ana jipu, ana kijipu hakiponi, kinatoa maji. Akaambia, bwana, ili jipu nimeshatumia dawa haliponi. Akaambia, tafuta pahala ambapo wana shida ya maji, kawachimbie kisima. Akaambia, ukichimba kisima maji yakitoka, sadaka hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, jipu linapona hilo. Miaka 7 anaumwa. Akaenda akachimba kisima pahala walikuwa na dhiki ya maji kama kipindi chetu hiki. Alipo yale maji, wale wataalamu wachimbaji wanaambia, bana bosi, maji yametoka, yameshapatikana tayari kwa kunywewa. Yule bana pale pale jipu limekauka ndani ya wiki ile ile, halikurudi tena. Sadaka. Sadaka ina fadhila kubwa mno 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 mno. Haya, fundisho lingine la 8, man radiya anillahi ta'ala falahu ridha, anayemridhia Mwenyezi Mungu kwa lile alilomfanyia, Allah anakuwa radhi naye. Mtume Ayubu aliridhia kwa ule ugonjwa miaka 18, hakulalamika, Allah akawa radhi naye. Wa man sakhita falahu sakht au falahu sukht, na anayekasirika kwa kile alichopewa na Mwenyezi Mungu basi. Fundisho la 9, alqudwatu wa husnul iswa au al-uswa fi hayati anbiya Allahi ta'ala. Waislam tunatakiwa tuchukue mfano mwema kwa mitume Mwenyezi Mungu. Fundisho la mwisho, alfaraju ba'da shidda walyusru ba'da al-usri. Siku zote faraja inakuja baada ya dhiki.
Siku zote na wepesi unakuja baada ya uzito. Chukua mfano hivi sasa, ndugu zangu, mnaliona ili joto hivi sasa Dar es Salaam, sijui kwa mikoani, ili joto Dar es Salaam mnaliona? Sio joto la kawaida hili. Jana nilikuwa nimekaa na mwenzangu Kariakoo, naambia joto hili mimi na wewe tumekaa hapa tunalisikia joto. Je, mtu aliyoko kaburini vipi? Na sasa hivi wakati ninajiandaa, unapiga simu kwamba bana unakuja, nikakutumia message nakuja darasani. Sawa bwana Makaka. Nilikuwa nazungumza na mtu nyumbani, umeme umekatika, nimemaliza kuoga lakini jasho, joto. Nikamwambia joto hili hapa chumbani, je, wale walioko mahabusu magereza wana hali gani? Sio, mnanielewa vizuri? Sasa unapoona dhiki, kwanza fikiria kuna wenzako. Sasa madhambi yetu ndiyo yanatutesa. Madhambi yetu yanatutesa. Madhambi mengi sana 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 sana. Huyo ndio Mtume Ayub alayhi salam. Amezaliwa katika mji wa Bathania na ametajwa mara nne katika Quran, katika Suratul Baqara, Surat Al-An'am na katika Suratul Anbiya na Surat Sad. Katika sura 114 ametajwa katika sura 4. Katika sura 4, ina maana sura 110 Mtume Ayub haijatajwa kisa chake, lakini kimetajwa kisa chake, lakini kuna kisa cha jumla pamoja na mitume wengine. Huyu ndio Mtume Ayub, mtume ambaye ameugua miaka 18, miaka 18 anaumwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Kuna wagonjwa wapo mahospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa wapo majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa wapo katika vyombo vya usafiri, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa ambao wameshindikana kupona isipokuwa ni Allah, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa ambao ya Rabbi hawajui wanaumwa nini, hata madaktari hawajui wanaumwa nini, lakini Allah anajua. Tunamuomba Allah, yeye ndio mwenye uwezo, aweze kuwapa afya njema. Mwenyezi Mungu atuondolee ukame ndani ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu atuondolee ukame ndani ya nchi yetu. Atufanyie wepesi katika kazi za riziki zetu. Wale ambao wana kazi zao za riziki, Allah awafanyie wepesi, na wale ambao ni watu wa khairati, Allah awafanyie wepesi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la khair. Na waomba Waislamu na kuombeni Waislamu wenzangu wenye uwezo, na washauri na wabembeleza, tutaendelea kutegemea umeme mpaka lini wa TANESCO? Na wakati tuna umeme wa jua, ingieni katika mifuko yenu, nunueni sola za misikiti, nunueni sola katika madarasa za kusomeshea Qur'an, imarisheni, karabatini misikiti, madrasa za Qur'an, toweni sadaka, nunueni sola za misikiti, mpaka ifikie sasa TANESCO wabakie na hesabu ndogo tu kwenye umeme misikitini. Lakini tutegemee, chukueni mfano, naona serikali walichokifanya, Allah awalipe kila la khair. Tembea mtaa huu wa Mbuyuni, si ndio Mbuyuni au Mkunguni? Huu mtaa wa kwenda kutokea daraja jipya, mtaa gani? Tembea mtaa wa Mzimuni. Ukitembea mtaa wa Mzimuni unauona unavyong'aa. Naam, alafu njoo hapa duka kubwa, unaona panavyong'aa. Ule ni umeme wa nini? Sola. Nenda darajani pale, daraja lile lilivyojengwa la kisasa, namna palivyokuwa panapendeza. Nenda mpaka utokee Mikumi. Hivi ukiwa pale kwenye daraja ukipiga picha usiku ukamwambia niko Magomeni, mtu ataamini? Ambia uongo, sio Magomeni, hapo moja katika nchi sijui wapi na wapi. Kumbe ni sababu ya nini? Umeme. Nenda Makumbusho, kaiangalia Makumbusho inavyong'aa. Au unasema uongo kweli? Kaiangalieni Tandale, Angalia Tandale, kulikuwa shamba shamba, Tandale inang'aa. Serikali, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa hayo wanayofanya. Sawa, kidogo kidogo. Maana yake ni nini? Zile sola zile zinawaumbua TANESCO. Kwa hiyo nakuombeni Waislamu wenye uwezo, wenye pesa, muda sasa wa kutegemea umeme huu basi toweni sadaka, wekeni luku katika makaburi yenu, wekeni luku katika makaburi yenu, kuweni na mashine za luku za kuweka unit, jaza unit mpaka zifike trilioni sijui ngapi. Ukisha roho ikitoka tu, ukiingizwa katika kaburi, luku inawaka kaburi lako, na kaburi linapanuliwa mara 7 au zaidi. Unakula bata, raha, AC full, kiyoyozi kaburini. Lakini ni hapa hapa duniani. Tutaendelea kutegemea umeme huu mpaka lini? Muda umekwisha, tuseme basi. Toweni hela zenu mnunue sola. Nendeni Kariakoo kwenye maduka ya sola, na ukifika watakuuliza msikiti wako una taa ngapi, mnatumia nini na nini. Tuna mashine ya maji ya kuadhinia au kusalishia au darsa. Sawa, tutafanyiwa mahesabu, wana wataalamu wao watakuja kufanya mahesabu. Na wallahi nyumba ya Mwenyezi Mungu inawaka taa. Wewe ndio umewasha nyumba ya Mungu, Mungu hakuachi. Nimekwenda umra safari, ndugu zangu, wakati tunaingia Madina siku ya kwanza, nimekwenda kuwaonyesha Waislamu hii mwaka 1444 Hijiria, Uthman ibn Affan alinunua ardhi akampa Rasulullah sadaqa, akasema hii ni wakfu, chukua ya Rasulullah, nampa Allah. Pale pahala pamejengwa hoteli ya kisasa, bonge la hoteli, hela zote za pale zinaingia katika misikiti. Wewe unadhani mtu huyu unafanyaje? Unamfikia? Nenda Qiblatain. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alinunua kisima kwa Ruma. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Ruma. Kwa wakati ule wa Rasulullah alikinunua kwa dirham 25,000, hela nyingi sana. Ndio maana Mtume alipokuwa anazitoa zile pesa Uthman, Mtume alikuwa anatokwa na machozi, akamwambia Uthman, liman hadha, kisima hiki ni cha nani? Uthman anamwambia lillahi wa lirasulihi wa lilmuslimin, nampa Allah, nampa Rasulullah, nampa Waislamu. Uthman ibn Affan. Mimi na wewe tumefanya nini? Ardhi ile iliyopo katika msikiti wa Mtume ulipojengwa, mtu wa kwanza katika ummati Muhammad division 1.7 Abu Bakar Siddiq. Rasulullah aliposema ninahitaji pahala pa msikiti, ikapatikana ile ardhi. Mtume anamwambia thaminuni, nitajieni gharama, wakataja. Kidume Abu Bakar fanya biashara, akachomoa mzigo hapo, akaambia huu ondokeni hapo. Wakaondoka, ikakatwa mitende, imejengwa msikiti wa Mtume mpaka leo. Mimi na wewe tumefanya nini? Kullu nafsin bima kasabati rahina, kila nafsi kwa yale iliyofanya imeweka akiba. Tujitahidi ndugu zangu, tufanye khairat, tutoe sadaqat. Mnaiona hii mashine hapa? Si mashine ya maji ya kunywa hapa, mwenye mkuu? Si maji ya baridi haya? Mnaona kama kitu kidogo hivi, wallahi kitu kidogo hivi, lakini wallahi huyu aliyoweka hii mashine ya maji ya barafu, watu wanakunywa bure, maji safi. Kama angelifunguliwa pazia, oho, msikiti mzima angezungusha. Lakini alladhina yu'minuna bilghaib, watu wanafanya namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, huu umeme huu mpaka lini? Na mnaisikia generator hii, tutakuwa tunachangishana, tutachangishana, mwisho akisimama shekhe asema shaanza huyo michango hiyo, sadaka hizo, sadaka generator hiyo, mwisho tutachoka. Lakini umeme kila itakavyokuwa sola ni kubwa ndivyo inavyofyonza. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah ujumbe huu ufike kwa wote. Ile mwaka juzi nilisema kuhusu mazulia yalichoka. Siku ya pili napigiwa picha ya WhatsApp, e bana, kuna mtu kasikia akabwaga dude hili msikiti mzima. Kwa hiyo nadhani kuna watu wamenisikia. Within few days I believe that kwamba msikiti wa Mwenye Mkuu Na uhakika kuna watu watanunua sola kubwa, tutaondokana na kero ya umeme huu. Mwenyezi Mungu ajalie kila la khair. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.